وإن يونس لمن المرسلين.
Na hakika Yunus alikuwa miongoni mwa mitume.
إذ أبق إلى الفلك المشحون.
Alipokimbia katika jahazi lililosheheni.
فساهم فكان من المدحضين.
Akaingia katika kupigiwa kura na akawa katika walioshindwa.
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Samaki akammeza hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa.
فلولا أنه كان من المسبحين.
Na ingelikuwa hakuwa katika wanaomtakasa Mwenyezi Mungu,
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
bila shaka angelikaa ndani yake mpaka siku ya kufufuliwa.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
Lakini tulimtupa ufukweni patupu hali ya mgonjwa.
وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
Na tukauotesha juu yake mmea wa kabila ya mungunye.
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Na tulimtuma kwa watu 100,000 au zaidi.
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Basi wakaamini na tukawastarehesha kwa muda.
فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون.
Basi waulize, ati Mola wako mlezi ndiye mwenye watoto wa kike na wao wanao watoto wa kiume?
أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون.
Au tumewaumba malaika kuwa ni wanawake na wao wakashuhudia?
ألا إنهم من إفكهم ليقولون. من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون.
Ati ni kwa uzushi wao ndio wanasema Mwenyezi Mungu amezaa, ama hakika bila shaka hao ni waongo.
أصطفى البنات على البنين.
Ati amekhiari watoto wa kike kuliko wanaume?
ما لكم كيف تحكمون.
Mna nini? Mna hukumu vipi nyinyi?
أفلا تذكرون.
Hamkumbuki?
أم لكم سلطان مبين.
Au mnayo hoja iliyo wazi?
فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين.
Basi leteni kitabu chenu kama mnasema kweli.
وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا. ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون.
Na wameweka mahusiano ya nasaba baina yake na majini. Na majini wamekwisha jua bila shaka kuwa wao watahudhurishwa.
سبحان الله عما يصفون.
Subhanallah. Ametakasika Mwenyezi Mungu na hayo wanayomsingizia.
إلا عباد الله المخلصين.
Isipokuwa waja wa Mwenyezi Mungu waliosafishwa.
فإنكم وما تعبدون.
Basi hakika nyinyi namna waabudu.
ما أنتم عليه بفاتنين.
Hamwezi kuwapoteza
إلا من هو صال الجحيم.
isipokuwa yule atakayeingia motoni.
وما منا إلا له مقام معلوم.
Na hapana katika sisi ila anapo mahali pake maalum.
وإنا لنحن الصافون.
Na hakika bila shaka sisi ndio wajipangao safu.
وإنا لنحن المسبحون.
Na hakika sisi ndio wenye kusabih kutakasa.
وإن كانوا ليقولون.
Na walikuwapo waliokuwa wakisema,
لو أن عندنا ذكرا من الأولين.
Tungelikuwa na ukumbusho kama wa watu wa zamani,
لكنا عباد الله المخلصين.
bila shaka tungelikuwa ni waja wa Mwenyezi Mungu wenye ikhlasi.
فكفروا به فسوف يعلمون.
Lakini waliukataa, basi watakuja jua.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
Na bila shaka neno letu lilikwisha tangulia kwa waja wetu waliotumwa,
إنهم لهم المنصورون.
ya kuwa wao bila shaka ndio watakaonusuriwa,
وإن جندنا لهم الغالبون.
na kwamba jeshi letu ndilo litakaloshinda.
فتول عنهم حتى حين.
Basi waachilie mbali kwa muda,
وأبصرهم فسوف يبصرون.
na watazame nao wataona.
أفبعذابنا يستعجلون.
Je, wanaihimiza adhabu yetu?
فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين.
Basi itakaposhuka uwanjani kwao itakuwa asubuhi mbaya kwa walioonywa.
وتول عنهم حتى حين.
Na waache kwa muda,
وأبصر فسوف يبصرون.
na tazama na wao wataona.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Subhana Rabbil Izza, ametakasika Mola mlezi mwenye enzi na yale wanayomzulia.
وسلام على المرسلين.
Na salamu juu ya mitume,
والحمد لله رب العالمين.
na sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa walimwengu wote.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Na hakika Yunus ni miongoni mwa tuliowatuma wafikishie ujumbe watu wetu. Alikuwa hama watu wake bila ya amri ya Mola wake mlezi, akaliendea jahazi ambalo lilokwisha sheheni pomoni. Akalipanda jahazi likapatikana na mambo, ikawajibikia lazima mmoja katika abiria toswe kupunguza shehena yake. Kura ikamwangukia Yunusi, akashindwa kwa kura. Akatoswa baharini kwa mujibu wa ada yao zama zile. Samaki akammeza, naye hakika alistahiki lawama kwa kuikimbia kazi yake ya dawa, yani wito, kuwaitia watu wafuate haki na kuacha kuwasubiria wale waliokwenda kinyume naye. Na lau kuwa Yunus hakuwa katika wanaomtakasa Mwenyezi Mungu, wanaodumu kumdhukuru, angelikufa ndani ya samaki, wala asingelitoka humo mpaka siku kufufuliwa. Tukamtupa pahala patupu kwenye nchi pasipokuwa na miti wala majumba, naye ni mgonjwa kwa aliyompata. Yaliyomtokea Sayyidina Yunus alayhi salam ni muujiza, lakini nayo si muhali kutokea mtu kumezwa na samaki na akabakia yuhai ndani yake kwa muda fulani. Mawili yaweza kuwa. Kwanza ni kuwa huyo samaki ni namnasi ya kuwa na meno katika kabila la nyangumi wakubwa kabisa, kama nyangumi wanaonekana sana katika bahari ya kati Mediterranean. Urefu wake huweza kufikia mita 20. Alibaki Yunus katika mpandikizi wa kinywa chake huyo nyangumi mpaka alipomtema kwenye ufukwe mtupu, kwani koo ya nyangumi ni nyembamba, hawezi kupita mtu. Pili, yaweza kuwa huyo samaki ni namna ya wenye meno pia, kama nyangumi wa ambari, na ambaye pia urefu wake hufikia mita 20. Hawa mara kadhaa wa kadhaa huonekana katika bahari ya kati. Nyangumi hao yawezekana kwa kawaida kuwameza wanyama wakubwa wanaopita urefu wa mita 3. Tukaotesha mmea wa kutambaa usiosimama juu ya kigogo, ukamfunika na kumkinga na madhara ya hali ya hewa. Hata alipopata nafuu kutokana na aliyomsibu, tukamtuma waende watu wengi. Wanasema waliowaona kuwa wanapata 100,000 au zaidi. Wakauitikia wito wake, nasi tukawakunjulia neema zetu kwa muda maalum. Ewe nabii, waulize watu wako, ati Mwenyezi Mungu aliyekuumbana watoto wa kike kinyume na wao, Na wao ndio wana watoto wanaume kinyume na yeye. Ati tumewaumba malaika kuwa ni wanawake na wao hao makafiri waliona kwa macho yao kuumba kwao na ndio wakasimulia walioyaona. Ewe mwenye kusikia, yazingatie maneno yao. Hakika wao kwa uongo wao wanasema Mwenyezi Mungu amezaa, na hali yeye ametakasika na upungufu kama huo wa kuwa mzazi au kuzaliwa. Na hakika bila shaka hao ni waongo kwa usemi huo, kwa ushahidi wa dalili nyingi za upweke wake. Ati yeye amejichagulia mwenyewe mabinti ambao kwa madai yenu ndiyo mnawachukia kuliko watoto wa kiume ambao mnawapenda. Na hali yeye ndiye mwenye kuumba wote watoto wa kike na wa kiume. Ni nini lokusibuni hata mkakata hukumu bila ushahidi? Vipi mnahukumu hivyo na hali ni upotovu ulio wazi? Je, mmesahau dalili za uweza wake na kutakasika kwake ndio msikumbuke mpaka mkaingia katika upotovu? Hebu nyinyi mnazo nguvu za ushahidi wa kubainisha, wa kuthibitisha hayo mnayodai. Basi leteni hoja zenu ikiwa mnazo hoja za katika kitabu cha mbinguni, kama nyinyi ni wa kweli katika hayo myasemayo na mnayoyahukumia. Wakashikilia katika itikadi zao na wakazua baina Mwenyezi Mungu na majini ambao hawawaoni kuwa ati yapo mahusiano ya nasaba. Na bila shaka hao majini walikwisha jua kwa makafiri watahudhurishwa mbele ya Mwenyezi Mungu ili wapate malipo yao yasiyokimbilika. Mwenyezi Mungu mtukufu ametakasika na hizo sifa za kuemewa na za upungufu wanazomzulia kuwa nazo. Lakini waja wa Mwenyezi Mungu waliohitariwa wakasafishwa wana makosa ya huo uzushi wa makafiri. Enyi makafiri, hakika nyinyi na hao mnaoabudu badala ya Mwenyezi Mungu, nyinyi kwa kuabudu kwenu badala yake yeye, hamtampoteza yeyote kwa upotovu wenu, isipokuwa yule ambaye tangu hapo Mwenyezi Mungu mtukufu anamjuani katika watu wa motoni, na huko ataingia. Na malaika kuwania kuwa wao ni waja wa Mwenyezi Mungu wakasema, hapana yeyote katika sisi ila ana cheo chake maalum katika ujuzi na ibada na wala hakikiuki hicho. Na sisi tumejipanga safu wenyewe katika misimamo ya kutumikia daima. Na hakika sisi bila shaka yoyote ndio wenye kumtakasa Mwenyezi Mungu na kila lisilokuwa na maelekeo naye katika kila hali. Na walikuwapo makafiri wa Maka kabla ya kuteuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ambao wakisema, lau kuwa sisi tungelikuwa na kitabu kama vitabu vya watu wa zamani, yani kama Taurati na Injili, na si bila shaka tungelikuwa waja wa Mwenyezi Mungu wenye kumsafia ibada yeye. Na kitabu kikawajia nao wakakikataa. Basi watakuja jua nini matokeo ya kukataa kwao. Ninaapa hukumu yetu kwa mitume tuliowatuma imekwisha tolewa mbele, ya kwamba ushindi na matokeo mema ni yao wao dhidi ya makafiri. Na kwamba wafuasi wetu na wasaidizi wetu ndio peke yao watakaowashinda waliokengeuka. Basi waachilie mbali nawe ngoja mpaka wakati ujao, kwani sisi tutakupa wewe matokeo mema na manusura na ushindi. Nawe watazame na uangalie vyema adhabu gani na mateso yatakayowapata kwa kwenda kinyume nawe na kukukadhibisha. Basi watakuja ona kwa macho yao zitakavyoshindwa safu zao, na wataona nusura Mwenyezi Mungu inavyowafikia waumini. Je, wamepoteza akili zao nini hata wakawa wanahimiza adhabu yetu? Basi adhabu hiyo itakapoteremka kwenye uwanja wao mpana, itakuwa asubuhi ovu kweli hiyo kwa hao walioonywa na adhabu. Na waachilie mbali mpaka mambo yatakapoishia. Na yaangalie yatakayowafika wao na yatakayokufika wewe, wao watakuja yaona hayo wanayoyahimiza. Mwenyezi Mungu aliyekuumba wewe na aliyeziumba nguvu na ushindi, ametakasika na huo uzushi wanaomuambatisha naye. Na salamu zishuke juu ya mitume wapenzi waliosafika. Na sifa njema ni za Mwenyezi Mungu peke yake, muumba viumbe vyote na mwenye kuangalia makhluku wote.